La Waefeso 4 kuanzia mstari wa 17 naomba.
Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe.
Mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Ndio. Ndio. Ugumu wa mioyo yao. Nini nakupa? Shida gani wewe ulionayo mpaka uamini maneno ya kinabii? Nini inakufanya wewe urudi nyuma ili ukakae kama mataifa? Siku hadi siku utaenda kwa waganga, utamwacha Mungu, na Mungu yuko live mbele yako. Mungu mwenyewe alimwambia Musa, utakuwa mfano wa Mungu kwa Haruni na kwa mataifa. Nini kinakufanya uende kama mataifa mengine?
Ugumu wa mioyo.
Narudia mstari wa 17.
Waefeso 4:17.
Ndiyo.
Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana,
Nasema neno hili. Nashuhudia katika Bwana,
tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo.
Waendavyo. Tulia hapo.
Yes.
Kama mataifa waendavyo. Mataifa ni wambea. Mataifa ni wazinzi. Mataifa wanawaza. Lakini sisi wana wa Mungu tusienende kama wale, tuenende kama watakatifu wanayemngojea Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Shangwe na nderemo kwa Yesu.
Shida mnaipata saa ingine, sio wote, kuna baadhi, ni kwa sababu mnaenda kama mataifa. Ninyi sio mataifa, ninyi ni wana wa manabii. Wana wa manabii hawaliagi shida. Wana wa manabii ni matajiri. Wana wa manabii wanakimbiliwa.
Yes.
Wana wa manabii hawakai kama wengine wanavyokaa.
Amen. Amen, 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 amen.
Nini nakupa uwe na shida? Ni kwa sababu unataka kukaa kama mataifa mengine. Hebu kaa tofauti kuanzia leo. Wangapi wataenda kuwa tofauti kuanzia leo? Usipunguziwe mwendo na shetani. Usipunguziwe mwendo. Baraka za rohoni ndio baraka za ukweli. Mwili hauwezi kuwa safi kama roho haijaanza kuwa mzuri. Wangapi wataenda kuenenda kama watakatifu?
Amen.
Nabii anapotamka baraka juu yako, usikae kama mataifa. Simama, pokea. Maisha umebadilika kwa maisha. Kwa muda fulani umekuwa na maisha mazuri kwa sababu ulienda kama wana wa manabii. Mlitoka kwenye dunia. Sasa msirudi tena kama mataifa ya duniani. Maana yake msitende dhambi. Tumuinue Mungu ili tuwe na nguvu wote. Kila siku takaa hapo utasema nabii, yeye akienda mlimani sijui na mzimu wake linamuongezea nguvu, ni mchawi hili jamaa. Kila hii nguvu ni ya Mungu, hata wewe unatakiwa uwe nayo. Mungu hana ubaguzi. Wewe unatakiwa uwe nayo. Jirani yako anatakiwa uwe nayo.
Amen. Yes.
Ndugu yako anatakiwa uwe nayo.
Hey.
Amen.
Amina, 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 amina.
Ili ufanikiwe. 18.
Waefeso 4:18. Ambao akili zao zimetiwa giza.
Akili zao zimetiwa nini?
Giza. Nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Hebu fanya hivi. Sema mimi kuanzia leo sina giza.
Mimi kuanzia leo Sina giza.
Lakini Biblia inasema mataifa na nini?
Giza.
Wako gizani. Na mtu ambaye yuko gizani hafanikiwi. Kila siku ni mtu akulia shida.
Hivi ukiangalia macho yangu yakoje? Ni mazuri? Aniangalia ni mazuri? Ni mazuri? Tuangaliane.
Thibitisha. Haleluya.
Macho yako yanatakiwa yawe nuru. Ili ukiangalia kitu unajua hili lichawi, hili libaya, hili lizuri, huyu jamaa anaumwa, huyu jamaa ana matatizo.
Amen. Yes.
Macho yenu yatiwe nuru. Macho yenu yatiwe nuru.
Ruka juu pokea.
Hili neno ni la kwako.
Ruka juu pokea. Yes. Yes.
Haleluya.
Yes.
Macho yako yatiwe nuru kuanzia sasa. Haya, pokea nuru yako. Pokea nuru yako.
Pokea nuru yako.
Macho yako yatiwe nuru, macho yako yatiwe nuru.
Hey.
Mafuta kinabii yatembee kwako, yatembee kwako.
Yes.
Haleluya.
Ai. Ah.
Mimi naamini leo kuna ushindi katika nyumba yako. Kwa sababu umeshabadilika, umeshabadilika.
Amina, amina, amina.
Yaani umeshabadilika.
Yes. Yes.
Umeshabadilika.
Umebadilika.
Umeshabadilika.
Yes.
Badiliko lipo.
Hey.
Umeshabadilika katika jina la Yesu.
Nimepokea kubadilika. Ayaya. Ah. Tenda miujiza yuko hapa leo. Amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea muujiza kwa imani yangu. Ninamfurahia huyu Yesu wangu. Tenda miujiza yuko hapa leo.
Tenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu.
Amebeba majibu ya maswali. Napokea muujiza kwa imani yangu.
Napokea majibu ya maswali yangu.
Ninafurahia huyu Yesu wangu.
Furahia
Tenda miujiza yuko hapa leo.
tenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya
Amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea muujiza kwa imani yangu.
napokea miujiza ya maswali yangu.
Ninafurahia ya huyu Yesu.
Namfurahia huyu Yesu wangu.
Ongeza shangwe kwa Baba.
Haleluya.
Ai.
Mimi nakwambia hiyo furaha ulionayo ndiyo nyumba yako sasa imebarikiwa.
Yes. Yeah. Ah.
Amen, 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 amen. Mstari unaofuata
Amina. Mstari wa 19.
Waefeso,
Waefeso 4 mstari wa 19.
ndiyo.
Ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kumfanyiza kila namna ya uchafu wa kutamani.
Ufisadi, ndiyo, kila namna ya uchafu na kutamani.
Yes.
Mtu akiwa mchafu hawezi kuvaa nguvu ya Mungu. Mtu akiwa mchafu hawezi kuvaa nguvu ya Mungu. Na kwa nini nakufundisha utakatifu? Kwa sababu ndani ya utakatifu ndio kuna mafanikio. Ukiwa na biashara alafu wewe ni mtakatifu, unafanikiwa, unabarikiwa.
Amen. Amen.
Ukitoa sadaka yako, yani wewe hauna haja hata kuhangaika, yani ni mambo yameshakuwa mazuri sana katika maisha yako.
Yes.
Nini nawasumbua watu wa ulimwengu? Ni kutokuwa wasafi. Ndio maana mtu anasota, analima eka 10, anavuna gunia 2. Anafuga mbuzi haizai, kuku haizai. Hakuna kitu chochote kinachozaa ndani ya nyumba yake kwa sababu ya uchafu katika ulimwengu wa kiroho.
Amina, tufundishe Baba.
Kwa hiyo utabaki tu, nabii, sijui nabii anapata wapi nguvu. Mungu hana upendeleo.
Yes.
Hata wewe unavaa hiyo nguvu ya Mungu, utatembea naye ili kufanikisha biashara, ndoa, ng'ombe yako, shamba lako, chakula utakula vizuri, sura itakuwa nzuri, hautakaa uzeeke, kila siku unakuwa mpya tu, mpya tu, mpya tu. Kila siku ni mpya.
Yeah.
Hasa kama umekasirika asubuhi mpaka jioni, una nuru gani wewe? Kuna nuru kweli?
Hakuna nuru Baba. Hakuna Baba.
Unaharibika uso, unazeeka ukiwa mdogo. Una miaka 30, utafikiri una miaka 50. Utafikiri babu kama mimi hapa babu.
Baba wewe sio babu kwa kweli.
Mimi ni babu sasa hivi miaka 51.
Kijana kabisa, miaka 20.
Nimeshaenda mbele. Lakini nikikwambia leo na miaka 30, si unakubali wewe?
Kabisa bila kupinga.
Sasa sikubali sura yangu iharibike ni kunjamane hivi kama nimekula limao. Hapana. Na wewe naamini leo, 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 leo.
Leo. Yes!
Ni siku yako leo.
Amen, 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 amen.
Pokea, pokea.
Napokea. Nataka nikujue wewe Yesu maishani mwangu. Nataka nikujue
Asante.
maishani. Hey! Wewe nikujue maishani.
Maishani mwangu, maishani mwangu, nikujue.
Yes. Aha.
Oh, kataa. Kataa.
Yes.
Hautabarikiwa. Ni wale watu ambao huku ndani wajao wapya, sema wapya.
Wapya.
Watu wapya hawazungumzi mambo ovyo ovyo. Wao wanapita huko busy tu hivi. Alafu mwendo wao ni tofauti.
Yes. Kama baba alivyo na mwana ndivyo alivyo.
Zungumzi ovyo.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Wangapi wamekubali kuwa wapya?
Amen.
Hili somo litakuwa la nani?
La kwangu.
Haya, pokea somo lako. Pokea somo lako.
Hey, hey. Ay, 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 ay.
Pokea somo lako. Pokea somo lako. Pokea somo lako.
Napokea.
Kuwa mpya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Woo.
Hey, hicho kiatu, hicho kiatu, hicho kiatu, hicho kiatu, kiatu cha umbea.
Ivue, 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 ivue.
Aya.
Kwa malengo pia.
Amina. Mstari wa 23.
Ndio.
Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Ndio.
Mstari wa 24.
Ndio.
Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Ndio. Mkavae utu mpya. Hebu sema mpya.
Mpya.
Ukivaa utu mpya, kila kitu kinakuwa kipya. Nyumba yako inakuwa mpya. Kila kitu kinakuwa Unajua mtu akiokoka kama mimi nilivyookokaga, nilikataliwa kwanza huko nyumbani.
kipya.
Sio wale watu wananikataa, ni ile mizimu inafanyaje? Inanikataa. Sasa nikasema jamani, nyie ndugu zangu mbona mnanikataa? Ule mzimu ile ndio inafanyaje? Inakukataa kwa sababu umekuwa mpya. Sio kama wao. Yaani unakuwa tofauti na wao. Na ndio maana sikiliza hili somo vizuri. Ukiokoka alafu kamshika Mungu vizuri, kuna baadhi ya watu wanakutenga. Uongo kweli? Wangapi wametengwa? Usiseme lakini nyosha mkono. Umesikia? Alafu wakiona umefanikiwa, sikiliza sasa. Wakiona unakula mchele na mkate na Blue Band asubuhi na kaanga chips yako, wanaanza kusema yule bana ni ndugu yetu.
Ay, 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 ay.
Wakiona unatembea na gari, yule ni ndugu yetu.
Kabisa.
Hebu apokee, mpokee ndugu yako kwa sababu ulikuwa umevaa utu mpya. Wakakukataa, lakini sio wao. Ni ule mzimu wa kikwenu inakukataa. Sasa ule mzimu inajua kabisa hapa nitapigwa. Kwa hiyo wakati umeokoka usirudi nyuma, kwa sababu wale waliokutenga watakumaliza hapo katikati. Mna maana ule mzimu utafanyaje? Utakumaliza. Umeshavaa utu wa Kristo. Enenda mbele, usirudi nyuma mwanangu.
Amina baba.
Na kuomba usirudi nyuma kwa sababu utakuwa hatari.
Ndio maana mtu akishaokoka anafanikiwa, akishafanikiwa majirani wanaanza kumtenga, ndugu wanaanza kumtenga, hawamuelewi. We waliokutenga watakupenda leo kwa sababu utakuwa na mafanikio makubwa. Wewe jirani, mizimu inakukataa, mara dada, mara kaka, mara shangazi anakukataa, mara mjomba anakukataa. Sio wao, ni ule mzimu wa kikwenu ndio unakukataa.
Shangilia Yesu watu wanapofunguliwa kwa neno. Piga makofi zaidi, mizimu ya kwenu ikapigwe. Yes.
Wale ndugu wa bwana wako wanakukataa kwa sababu wewe ni moto, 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 wewe ni moto.
Ndio. Hey.
Ndugu ya bwana wako anakukataa, ndugu ya bwana wako anakukataa kwa sababu umeokoka.
Ona watu wanavyofunguliwa sasa.
Wewe ni moto, wewe ni moto, wewe ni moto.
Mizimu inapigwa. Mizimu inapigwa. Yes.
Unafikiri unakataliwa kwa sababu gani? Shangazi anasema simuelewi huyu mtu. Huyu mwanamke uliomuoa ametoka wapi? Ni ule mzimu inakuchukia kwa sababu umeenda na moto kwao. Umeenda na moto kwao.
Ndio.
Unawachoma, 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 unawachoma.
Na wachoma. Hey. Yes.
We.
Ongeza shangwe mizimu inavyochomwa. Piga kelele kwa Yesu.
Hebu simama, sema navaa utu upya wa Kristo, wa Kristo.
Navaa utu upya wa Kristo. Wa Kristo.
Wale wachawi, wale mizimu wanayenikataa, na mimi siwataki, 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 siwataki.
Wale wachawi, wale mizimu wanaonikataa, nami siwataki, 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 siwataki,
Kataa, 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 kataa.
siwataki, siwataki. Yes.
Hutakiwi kwa sababu gani? Wewe ni mtu hatari. Umeshika nguvu ya Mungu. Umevaa utu upya, umekuwa mpya, umekuwa chombo kingine. Na ndio maana sasa hivi hata mama yako hataki, hata ukimwambia Bwana Yesu asifiwe anakuambia wewe koma.
Yes.
Kwa nini anakuambia koma na hujamtukana?
Nimevaa utu upya.
Umevaa utu Wangapi wamefahamu hiyo kitu?
Upya.
Unafikiri jirani kuna saa kutaki kwa sababu gani? Wewe umeenda kusema hodi, anakuambia karibu, akikuangalia ameharibu ile riziki yangu. Anaanza kukuchukia. Silazimishe mzimu ukupende, sawa? Kaa chini kwenye kiti cha upako.
Yes.
Njoo. Nimesema unaweza kukataliwa kwa sababu wewe unaharibu vitu vya watu.
Kukasirika watu wewe.
Wewe unaharibu vitu.
Wewe hatukutaki kwenye hii.
Nini?
Wewe.
Tulia, tulia. Tulia. Sogea mwachie. Sogeza mbele. Sogeza mbele. Mwachie. Chama, sogeza mbele, nikate miguu yao. Ya nguvu ya kichawi inayotesa. Na huyu binti ataendelea kuwaunguza katika jina la Yesu. Mtaendelea kuungua. Mtaendelea kuungua. Sogeza, pitisha kwenye kimvuli tuwavunje mizimu yote. Touch.
Yes.
Kuanzia leo utaenda kutawala na kumiliki. Leta wewe. Wanayekuchukia utawashinda, sawa? Nenda. Njoo. Kuna watu wanakuchukia, lakini sio kwamba nini, wanachukia kile ulichokuwa ndani yako, ya nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yako.
Ongeza vigelegele kwa Yesu.
Nyenyewe. Njoo. Simama. Sema leo wanayenichukia watakuja chini ya miguu yangu.
Wanaonichukia,
Chini. Njoo. Simama. Unaitwa nani? Sema wale wananichukia watakuja chini ya miguu yangu, watanyenyekea.
wale wanaonichukia watakuja chini ya miguu yangu.
Mtanyenyekea. Lazima. Sikiliza. Hata kama umeokoka wakakuchukia, wewe wapende ili utu wako ufanye kazi ndani yako.
Amen.
Hatima yako ni nzuri sana.
Yes.
Sasa mtu anakuchukia hujamfanyia kitu kibaya, hujui kuna baraka kwako. Na usilazimisha kupenda. Nini? Unaongea nakwambia hamna kulazimisha.
Nakwambia leo tukipona.
Nasema atoki. Yeye ni mtawala.
Oh, mimi nasema
Na atazidi kuwa mweupe na kupendeza kuliko nyie. Atakula vizuri na kuoga vizuri katika jina la Yesu. Njoo. Unaitwa nani?
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Makofi ya kupendeza kwa Bwana.
Nani?
Hey.
Esther.
naitwa Esther Ombeni Selemani.
Sema mimi Esther.
Mimi Esther Selemani.
Sema mimi Esther.
Mimi Esther.
Wale wanayenichukia mimi nawapenda, watakuja kwenye miguu yangu, nitawasaidia pesa.
Wale wanaonichukia mimi nawapenda, watakuja kwenye miguu yangu.
Utakuwa tajiri wewe.
Yes.
Makofi haitoshi, nilikwambia atakayebarikiwa zaidi.
Ah.
Sema mimi Esther,
Esther,
wale wananichukia,
wale wanaonichukia,
ikiwa ni mwanadamu mimi ninampenda, ikiwa ni mizimu na mizimu ninawachukia katika jina la Yesu.
ikiwa ni mwanadamu mimi ninampenda, ikiwa ni mizimu, mizimu ninawachukia.
Piga makofi na vigelegele zaidi.
Wangapi watavaa utu mpya?
Amen.
Na ukivaa utu mpya kila siku utahesabu pesa, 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 pesa.
Amen.
Kila siku ni baraka.
Hey. Hey.
Touch. Kila siku kuna baraka kwako. Kila siku kuna baraka kwako. Sasa hivi unapata hela.
Ndio baba,
Nimeona unapata hela.
ndio baba, nashukuru Mungu.
Sasa nataka ukienda Jumatatu pige hela nyingi sana. Alafu akiumia roho mwambie twendeni kwa baba. Wewe.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Simama. Nini una yaani mna mambo mengi nyie. Tulia. Unaitwa nani? Sasa Esther, ukaongezeke kwenye biashara, ukaongezeke kwa watoto wako,
Amina baba, amina baba, amina baba,
na wale wanaokuchukia watakuja kukuomba chakula ya kula.
amina baba, nawapa.
Wape, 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 uongezeke katika jina la Yesu.
Yes. Piga makofi ya kuongezeka. Ah. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Mtazame nabii. Ah. Yes.
Amen.
Amen.
Njoo. Inua mikono yako. Sema mimi Esther nimesimama mbele za Mungu, nitakutumikia Bwana pamoja na nyumba yangu, na wale wananichukia nitawalisha.
Mimi Esther nimesimama mbele za Mungu, nitakutumikia Bwana pamoja na nyumba yangu, na wale wanaonichukia nitawalisha. Yesu.
Touch. Njoo. Na wewe watu wanakuchukia uwapende na kuwalisha, sawa? Unawalishaga?
Ukisema si wapi chakula yangu kwa sababu ananichukia. Wewe wape sawa. Watunze sawa. Mungu akubariki. Njoo. Mungu akubariki.
Amina baba.
Njoo. Mungu akubariki.
Amani, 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 amani. Amani, amani, amani ya Yesu.
Kwa upande wa mume walikuwa wananichukia sana.
Amani ya Yesu yatawala maisha yangu.
Kwa upande wa mume wangu walikuwa
Amani, amani ya Yesu amua maisha yangu.
Amani, amani,
Oh, amani ya Baba,
Amani.
amani ya Baba, oh, amani ya Baba amua maisha yangu.
Amani. Amani. Amani.
Ah, furaha, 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 furaha.
Furaha.
Efeso
Sikilize vizuri kabisa.
4:25.
Ndio.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake,
Uongo. Mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Ehe.
kwa maana tu uongo kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Vueni uongo, kila mtu na jirani yake, wasemane na ukweli. Uongo umejaa sana.
Kwa maana tu viungo.
Ninyi ni viungo.
Yes.
Wangapi wataenda kuacha uongo kabisa? Mimi wa kwanza. Wa pili yuko wapi?
Amen. Amina baba.
Mimi wa kwanza. Sawa. Uongo ni mbaya sana. Uongo inaua. Ni bora mchawi kuliko mwongo. Mchawi anaua mtu mmoja, mwongo anaua karibia watu sita kwa mara moja. Naomba warudishie tena. Mimi nakuachia kwa hapo.
Amina. Waefeso 4:25. Basi uvueni uongo,
Uvueni uongo, yani vua, hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, navua uongo.
navua uongo.
Navua, navua
Uongo. Uongo.
Ehe.
Mkaseme kweli kila mtu na jirani yake,
Mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
kwa maana tu viungo,
Kwa maana tu viungo,
kila mmoja kiungo cha mwenzake.
kila mmoja kiungo cha mwenzake. Wewe ni kiungo changu na mimi ni kiungo chako.
Yes.
1 2 3. Wewe ni kiungo changu
Wewe ni kiungo changu
na mimi ni kiungo Si unaona Mungu alivyotuumba jamani?
chako. Amen.
Ni furaha. Yaani ukimwona jirani yako uone ni ndugu yako. Sawa jamani?
Amen.
Wangapi wataenda kufanya hivyo? Na naamini baraka zako ndio zitamiminika zaidi. Kwa sababu yamkini kuna watu na wachukia na unasemaga uongo. Kwa ile uongo inakufungia baraka. Hebu kuanzia leo jaribu kuacha, utaona baraka ikija kwako.
Baraka. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Yes.
Natakiwa nifaulu.
Nini? Unalia nini? Unalia nini?
Unayofanya mazuri.
Eh?
Unayofanya ni mazuri.
Eh?
Unayofanya ni mazuri nakwambia.
Ni mapya kwetu.
Ni mazuri.
Ni mazuri sana. Kimbia na kupiga chini. Sogeza, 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 sogeza. Pitisha kwenye kimvuli. Kata miguu. Catch. Touch.
Unanitafutia shida.
Kimbia. Kimbia, achia nyota ya watoto wasome. Catch. Na kutoa mgongoni. Umefunga nini? Umefunga nini? Hebu sema.
Kila kona.
Kila kona tunafungua na sisi kila kona. Funguka kila kona. Hebu shangilia Yesu akifungua. Shangilia Yesu akifungua.
Shangilia Yesu akifungua.
Ongeza shangwe na makofi zaidi.
Shangilia Yesu akifungua.
Zaidi zaidi watu wanafunguliwa. Aya.
Sogeza. Watoto wako wakafunguliwe. Sogeza. Watoto wako wakisoma kuna mahali wanakwama.
Hawaruhusiwi kuendelea mbele.
Kufanyaje? Ndio maana umeweka fence. Nitavunja vunja fence.
Ukuta mkubwa sana.
Leo navunja.
Ungekuta yuko form 6 lakini hamna lolote.
Leo navunja. Touch. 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 Kimbia, weka chini. Sogeza huyo. Na kukata. Kaa chini. Sogeza yule. Lala chini. Sogeza, sogeza. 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 Nini wewe? Simama wewe. Simama. Na kulazimisha. Nini? Touch. Nakata miguu yenu. Touch. Touch. Naangusha ukuta wa Yeriko. Naangusha ukuta wa Yeriko.
Ukuta umeangushwa. Ongeza makofi na vigelegele.
Gusha, sogeza. Pokea akili ya watoto wako. Touch. Sogeza. Sogeza huyo. Unasemaje? Unasemaje? Simama. Usijifanye unalala chini. Tunataka watu wanasimama. Simama. Eh?
Wewe utawaruhusu wasome kama nini wewe?
Nasema na waruhusu.
Hapana, hapana, hicho kizazi hakisomeshi bwana.
Nini? Tunaangusha ukuta mliojenga.
Shangwe na vigelegele kwa Mungu wa baba yetu.
Pokea elimu ya watoto wako. Nenda. Touch. Touch. Sogea. Nenda. Unasemaje? Haruhusu kusoma. Sasa nakupiga mateke tu.
Utawafungua na nini wewe?
Nafungua hivi bure.
Hapana, hapana.
Simamisha.
Yes.
Simamisha.
Piga ongara moja tu.
Sogeza. Touch. Sogeza. Touch. Endelea kusoma. Wewe chini uloka tumboni. Na kata utofu. Kata kitofu. Sogea. Kimbia. Sogeza. Touch. Kama tachia mtoto huyo. Kata. Sogeza, sogeza. Sogeza. Sogeza haraka. Touch. Sogeza mbele, sogeza mbele. Sogeza mbele, sogeza mbele. Sogeza. Amka. Tayari. Sogeza, sogeza, sogeza. Kata mimi. Unaniua? Sawa, utakuja kuwa kiwete wewe. Kata miguu yenu. Sogeza, sogeza huyo.
Amen.
Sogeza, sogeza, sogeza.
Katwa miguu.
Sogeza wewe, sogeza. Unasemaje?
Waende shule wewe.
Touch. Simama, simama.
Yes.
Simamisha wale wabishi. Sogeza. Unaitwa nani? Eh? Kuna jini yuko mgongoni. Kimbia, kimbia, kimbia mgongoni. Hama. So, sogeza huyo, sogeza huyo. Sogeza, sogeza. Unasemaje? Unasemaje? Mkuu.
Wamesarenda. Ongeza shangwe.
Mpigie Yesu makofi.
Yes.
Makofi ya kinabii.
Ai.
Makofi ya Yesu Kristo.
Ndio.
Makofi ya kumtumikia Mungu.
Ay, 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 ay.
Yeah! Yeah!
Ah.
Sema ukuta umeanguka.
Wameanguka.
Sema ukuta umeanguka.
Ukuta umeanguka.
Sema ukuta umeanguka.
Ukuta umeanguka.
Nani hajui kusoma kwako? Atasoma kwanza leo. Nenda. Njoo. Nani hajui kusoma kwako? Eh? Haya, nenda, atasoma.
Nani hajui kusoma kwako? Eh? Haujui? Utajua tu. Utajua. Sogeza mbele. Pitisha kwenye kimvuli huyo. Huyo ana jeuri. Pitisha nivunje vunje. Unyayo kuanzia unyayoni na ondoa uteka. Choma, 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 choma. Achia, achia. Kuanzia unyayoni. Teketea, teketea, teketea.
Piga kelele kwa Yesu.
Nenda kasome.
Hata wakichimbiwa hawafiki Baba, nakushukuru Baba.
Wakichimbiwa watasoma na mtaendelea, wataolewa. Wataolewa wote. Unajua watoto wazuri bila kuombea wataolewa. Haya, pokea. Sema asante Yesu. Haya. Amen. Cho. Unaitwa nani wewe? Unaitwa jini. Jini gani? Maimuna au wapi? Maimuna. Haya, sogea, sogeza jini Maimuna. Leta, leta, leta jini Maimuna hapa. Leta Maimuna tuyeyushe. We jini, we jini, we jini, we jini. Kimbia pepo, kimbia mizimu. Haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Fire, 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 fire. Funguka.
Na Maimuna wake kapigwa. Ongeza kelele kwa Yesu. Maimuna amelala chini.
Pigie Yesu makofi. Wangapi wamekuja na sadaka zao za zaka kamili galani? Wale wenye mafungu yao ya 10 wafunge line hapa kwa ajili ya maombi. Una fungu lako la 10, umepata milioni 20, toa milioni 2 kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu ili Mungu akubariki sana. Hii kazi ni nzuri na ina baraka pia. Watoto. Sawa, fungeni foleni wale ambao wamekuja na mafungu yao ya 10. Pocket, touch, touch. Elimu ya watoto wako. Pokea. Touch, touch, touch. Kuna kitu kimekuzuilia usipate uchumi. Touch, touch. Wewe nishakuwekea mkono. Nendeni. Wale wenye zaka, wenye mafungu ya 10 wafunge laini hapo kwa ajili ya maombi. Nini? Chamko. Una sadaka yako ya zaka, weka laini hapo kwa ajili ya kumtolea Mungu. Tunaingia kwenye maombi ya zaka. Inua sadaka yako ya zaka.
Tunaomba tufanye haraka. Wenye mafungu ya 10, fanya haraka kwenye foleni. Baba awabariki. Baba, karibu ubariki watu wa mafungu ya 10 na Mungu azidi kuwazalisha zaidi.
Baba, tizama watoto wako wakabarikiwa na kuinuliwa. Watu ambao walikuwa wamefungiwa kazi sasa zitafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba wabariki watokapo, waingiapo, wasimamapo, watembeapo, wakapate kazi, wakafanikiwe, wakabarikiwe.
Asubuhi kipindi kinarushwa na saa 9:20 mchana kipindi kinarushwa.
Touch.
Saa 11:30 jioni kipindi kinarushwa na saa 1 kamili usiku kipindi kinarushwa. Sikiliza hapo, utamsikia Mheshimiwa Nabii kongamano likitangazwa. Na darasa la wainjilisti litakuwa tarehe 9 mwezi wa 8 25, Jumamosi ijayo saa 7 kamili mchana. Wainjilisti wote, wachungaji wote, wazee wa kanisa wote, watendakazi wote, mabodyguard wote, mitume wote na viongozi wengine wote mnapaswa kuhudhuria. Na mara baada ya ibada, kamati ya jikoni naombwa kubaki, ni muhimu sana.
Kamati ya jikoni mnaombwa kubaki, na kwaya ya nabii mnaombwa kubaki pamoja na waratibu matangazo.
Naomba na wainjilisti wote wa kanisa hili tukutane na baba dakika 5. Wainjilisti wote na mabodyguard wote. Cho cho cho.
Amina. Pia na wana malango msiondoke, na vijana wote na wale wa matangazo msiondoke, ni muhimu zaidi.
Mnamualia nini?
Utamua.
Mnamulia nini?
Utamua.
Mnamulia nini?
Tumesema hivi.
Kwanza tapika ya maneno.
Hamna kwenda mahali.
Tapika. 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 Leta mbele. Ashika adabu. Sogea. Leta mbele. Atashika adabu. Nini? Unamulia nini? Wewe simama mbali. Sije mbele, usinichafue. Wewe nini? Nini? Mmemkosa lini?
Tumemkosa kosa. Kwa tunamulia ndani huyo.
Nabii si yupo.
Tumemkosa kosa.
Umemkosa kosa nini? Toka. Touch. Piga. Touch. Touch. Mapepo toka. Wote mauti, tapika mauti. Tapika haraka. Sikia neno la nabii. Tapika. Nasema utapike. Tapika mafuta yote itoke tumboni. Kata wewe, shika adabu. Tapika mafuta yote mliomlisha. Na kushika kwenye kitovu. Tapika. Na kupasua chakula waganga wote. Pik pik pik. Touch. Pik pik. Tapika. Ulikuwa unaumwa nini? Unaumwa nini? Eh?
Baba, juzi Alhamisi nimeshikwa na kizunguzungu nikiwa ndani.
Eh? Ulishikwa na kizunguzungu
Ndio baba, nikapoteza kabisa mawasiliano.
usiku Alhamisi.
Ndio baba, ndio.
Pole sana. Sasa naona kila chakula inaisha haraka tumboni. Nini?
Yes.
Haya, katapika ile pepo liko kwenye kitofu. Haraka.
Jamani.
Niache nini? Unanibembeleza nini? Si ulikuwa mbabe. Tapika hapo. Sitaki kelele. Ngoja kwanza nikukate. Tapika wewe jini la kumaliza chakula. Levi. Unakula mara ngapi kwa siku?
Mara mbili.
Kwa unakula mara mbili. Chakula inawahi kuisha? Eh? Wewe jini na kuamuru kwa sababu umekaa kwenye tumbo la kwenye kitovu hapo. Wewe. Alafu nyinyi ni wabishi.
Ndio.
Nyinyi ni wabishi sana.
Sisi ni wazee, acha ujinga wewe.
Wazee gani?
We.
Mimi ni kijana.
Acha kutusumbua.
Tulia, mwacheni wote. Njoo. Njoo mshike huyu kwenye kitovu. Kuna kitu kitatapikwa. Haya, panda. Tapika! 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 Tapika maji.
Mwachie. Ataenda kutapika. Mwachie. Haya, kimbia. Tapike. Tapika. Nakupasua. Nafikiri nafanya utani mimi. Tapika. Nakupiga. Piga kata. Tapika maji. Tapika maji, geuza. Tapika hapa. Pada. Tapika. Kila kitu. Fresh. Pada. Pada. Mauti. Itoke. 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 Vunja jeshi la mauti. Na yeyote aliyolishwa chakula usiku na mizimu akitaka kutapika ataanza kutapika na yeye katika jina la Yesu Kristo. Amen. Panda. Panda. Mashetani yote. Go. Yote. Maagano. Futa maagano. Agano la kichawi. Msiogope, unajua nabii akishikwa kote. Hata Yesu alishikwa. Nini? Haleluya. Tusimame tuendelee.
Yes.
Mimi nawaacha kidogo. Tuanze sifa.